Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Music producer wa muda mrefu sana kwenye game ya Bongo Flava. Tuko naye hapa Lamar. Ni aje mzee wangu?
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Ulikuwepo kipindi ambacho tuzo zilikuwa zinafanyika zikakata katikati mpaka sasa hivi tuzo zinarejea tena. Upo. Nataka nijue neno lako moja.
Kuhusu tuzo. Well, naona ni kitu kizuri kwa sababu ilikuwa kwa miaka 6 nahisi hatukuwahi kuwa na tuzo. Na sasa hivi serikali inajaribu kurudisha.
Okay.
Naona ni hatua nzuri kwa sababu tuzo kwanza inakupa heshima, lakini pia inakumotivate kufanya vizuri kila siku. Kwa hiyo na pia inakupa recognition kwamba unatambulika kama wewe ni mtu fulani na umeshinda tuzo kwa kazi fulani ambayo umeifanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana.
Okay. Thamani ya msanii pale ambapo anashinda tuzo ina ukubwa kwa kiasi gani kwenye muziki wake?
Ina ukubwa kutokana na kama nilivyosema, inakupa recognition, unajulikana kama wewe umefanya kitu fulani katika jamii. Labda nyimbo yako imeweza kuwa nominated mpaka wewe ukashinda tuzo, kwa sababu kuna hatua kabla ya kupata tuzo. Kuna nomination, kuna washiriki tofauti tofauti, mpaka umepewa wewe chance ya kupata hiyo tuzo, ina maana ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nchi nzima wewe ndio umeonekana kwamba you are supposed to be awarded na kushinda. Kwa hiyo
Umekaa muda mrefu hujatengeneza kazi yoyote. Sasa hivi unaweza karudi kwa sababu tuzo zimerudi?
Sio kwa sababu ya tuzo, mimi nafanya tu vitu biashara zingine, lakini sio kama nimeacha mziki. Ikitokea kazi nafanya. Sana sana nafanya vitu vingine kama radio adverts, commercials, hizi TV commercials ndo nafanya sana. Lakini kwenye sanaa, production, mtu akitaka nafanya.
Yeah.
Tumeona ni tuzo za wasanii. Je, kama producer unatamani kwamba siku moja Tanzania iwe na tuzo ya maproducer?
Well, pia ni kitu kizuri, yani ni kitu kizuri kuwa na tuzo ya producers pia, kwa sababu itawamotivate wale producers kuweza kufanya vizuri, na pia kutakuwa kuna competition ya producers na producers. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri ambacho kitaweza kuwafanya wawe relevant na kuweza kusikika kila siku na kuweza kuwa creative pia. Yeah.
Mimi nina kitu changu cha mwisho kidogo.
Yeah.
Leo tunazindua kuenda kutolewa kwa tuzo, lakini pia tunazindua namna wasanii ambapo wataanza kulipwa mirabaha.
Ndio.
Nataka nijue haijafanyika Tanzania, lakini kwa mara ya kwanza inafanyika sasa hivi.
Ndio.
Ile thamani ambayo anaipata msanii baada ya kulipwa ile pesa yake ambayo alikuwa anataka, unafikiri inaweza ikasababisha wasanii kuongeza motivation zaidi kwenye kazi zao, kwenye ubunifu, ili waweze kulipwa na kutoa kazi nzuri zaidi?
Yes, itawa motivate kwa sababu unajua industry yetu pamoja na kuwa ni kubwa, hatupati ile tuseme kama value ambayo inatakiwa katika malipo. Ukiangalia radio stations, madaladala, maclub, night clubs, mabaa yanacheza muziki, lakini hawachangii kwa sababu artist anaweza kuwa amefanya kazi ya kurecord kwangu, labda producer amesha lipia kazi na mimi nimeproduce, lakini sasa ile payment yangu ambayo na creativity ambayo nimeiweka pale, sioni, sikuwa naona ile hela ambayo natakiwa nilipe. Kwa hiyo sasa hivi kama serikali imeshaingilia hiyo na wataanza kulipa, itakuwa ni vizuri kwa sababu pia artists pia wanafanya kazi yao, lakini pia wanatakiwa wapate payment kwa kitu ambacho wanakifanya, yani ile investment ambayo wameifanya wanatakiwa warudishe sasa.
Yeah.
Yeah.
Bana, big time kwako.
Asante.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.